Tumekuja na ujuzi kutoka Korea. Sasa tunaenda na watu tukijua hapa ni kifo sasa. Mwenye hata kuwa mgeri, mwenye hata kuwa mwerefu hapa hatatoka. Na kweli watu wengi walivamia pale wakakufa, lakini mimi sikufa. Ile grupu walinipa nayo, hii maji unaona ya sewage iliniponyesha, maji meusi kama haya.
Ulifanyaje?
Niliingia ndani ya hiyo kamto, kalikuwa na nyasi kama hizi tu, aina hizi, sio hizi, aina hizi. Ndio mimi niliingia nikaenda, bahati mzuri vile vile nilikuwa naendelea kuenda, nikajikuta nimekanyaga jiwe. Nimekanyaga jiwe, lakini kichwa nilifunikwa na hii nyasi kichwa. Lakini wale jamaa nawaona tu bila wanaangusha jamaa zangu. Wanaangusha, wanaangusha, mtu anajaribu kutoroka hivi anaangusha, mtu anajaribu kutoroka hivi anaangusha, mpaka usiku ukaingia giza. Mimi niko tu pale kwa zile nyasi na wacheki tu, lakini mapua iko nje na macho. Lakini sasa bunduki huwezi kuitoa, kwa hiyo matope huwa lungue. Si ningefanya hivyo kidogo tu mimi ningeuawa penye niko, sababu wangetupa hand tank hata pale wangetupa paungue pote pachomeke.
Wakijua penye uko
Sababu walikuwa mtu akianguka wanamtupia guruneti ingine tofauti mpaka anachomeka na kuwa mweusi kabisa, kama hizo nguo za, kama hii suruali yangu hii. Mimi nilikaa hapo mpaka saa 11 ya asubuhi, hao wakaenda wakatoa mabunduki za wale wenzangu, wakawanyang'anya wenye walikuwa na viatu mpya, zikachukuliwa na mauniform wakatolewa, hata wakabaki uchi. Mimi nikakaa hapo mpaka saa 11 ya asubuhi. Nasi nikaona nyasi kama hiyo, nikajaribu kuvuta hivi, nikaona haitoki. Nikajaribu kuvuta hiyo nyasi, nikaona haitoki. Sasa hiyo nyasi ndio ilinitoa. Nikaenda tu nayo pole pole, nikiifuata pole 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 mpaka nikatoka nje ya hiyo matope. Mwili huu wote ni matope, viatu zikabaki ziko matope tupu. Kizuri viatu zetu za jeshi huwa tunafunga mpaka kamba inakuja huku juu, hazikutoka. Tujatengenezwa vizuri, tukaitwa kwenda sasa kuambiwa ile mambo ambao watu wenye walienda Pokot wote kesho wanatakikana ground. Na sasa watu wenye walienda Pokoti, sisi tumebaki sijui ni watu wangapi, wengine waliuawa wote, hata akili yangu bado haijarudi. Asubuhi sisi tuko ground. Anasema sasa usiku wa kuamkia jana hapa Kanyonyi kuna watu wameonekana Kampala, njia ya kwenda Busia, washaua huko watu kama 6, walitupa mabomu, alafu hao watu wameshika njia ya kwenda Busia ya Kenya. Natakikana kwenda kudunga sasa ma road block huko na kwenda hivyo. Mi pia nimechaguliwa kwa hiyo group.
tena, umetoka kwa kifo tena unatumwa tu huko.
Tena natumwa tu huko. Sasa nimepewa sasa jeshi. Nimepewa jeshi 50 people. Mimi ndio kiongozi.
Wewe ni komanda.
Mimi ndio amri mkuu, komanda. Saa hiyo mimi vile nilijikuta niko hospitali baba, mimi siku 6 na sikurudi kazi. Mimi nilitoka nikavaa, nikatoa zile uniform za hospitali, nikaziweka pale kitandani, kufungua hivi kwa wardrobe, nikakuta kuna uniform zangu, sikuchukua. Tulikuwa na mgonjwa mwingine hapo hivyo wa raia, ameweka zake, mimi nilichukua hizo nguo za raia hizo, nikavaa.
Hey, mambo John Asesi, karibu sana katika Dela Documentary. Tunakukaribisha sana katika Dela Documentary, feel ukiwa nyumbani.
Asante.
Tukitaka kujua John Asesi ni nani?
Basi mimi ni John Asesi, vile mnavyosikia, mimi ni mtoto ambao nimezaliwa sehemu za Vihiga huko Western. Mimi ni Maragoli kabisa kamili.
Kabila ya Wayonga hapo Vihiga kwenyewe, ukishuka tu Vihiga hapo hapo police station.
Wayonga.
Sasa mimi stori yangu tangu nizaliwe, mimi nilizaliwa hapo Vihiga na nikakuwa mkubwa pale. Mwisho mimi nikaanza sikuenda sana masomo, masomo yalikuwa ni ngumu kwangu. Sasa nikaja nikafanya kazi ya kuuza mayai humo Vihiga mpaka pale majengo, nikizungusha zungusha kidogo, nikakutana na rafiki yangu, kama bado niko ujanani wangu, nikakutana na rafiki wangu mmoja anaishi pande za Uganda huko. Basi mwaka 1980,
Mwaka 1980, 1980.
980, 80, 1980. Huyo jamaa rafiki yangu akaniambia, sasa wewe ukiwa kazi ya mayai unaweza kufanya tu, inakufaidi kweli? Nikamwambia inanifaidi, lakini kidogo inanikipu maisha. Kaniambia njoo twende nikuonyeshe kazi. Kamwambia sawa, mimi nimeshukuru kwa kunipeleka kazi. Kachukua vyombo vyangu, kaniambia sasa uchukua shuka lako na spare ya manguo weke kwa bag, alafu tutembee na wewe nikuonyeshe mahali ambapo nafanya kazi. Tukaondoka na jamaa na yeye moja kwa moja mpaka Busia boda. Tulifika Busia boda tukaingia mpaka UG Uganda. Tuliingia Uganda, akakata gari ya kwenda mahali wanaitwa Jinja, Jinja Uganda.
Jinja.
Tukaenda mpaka Jinja pale, tukaingia mpaka kwake. Sasa vile tuliingia kwake, yule jamaa alinikaribisha vizuri, tukaishi na yeye siku tatu kwake. Tulikaa siku tatu kwake pale. Jamaa kanipeleka jioni sasa. Kafika jioni tarehe nyingine hivi akanichukua akanipeleka mpaka sehemu moja, nikakuta pale ananipeleka kuna barracks, kuna watu majeshi,
Alikupeleka kwa wanajeshi.
kwa wanajeshi.
Kuliendaje?
Nilipelekwa pale kwa wanajeshi, nikakaribishwa kwa roho safi, nikapewa maji, nikaambiwa sasa kama uogi leo hapa kuna deep sea, utapelekwa uoge lazima na unyolewe nywele. Kenda nikaogeshwa, nikanyolewa kipara, nikapakwa mafuta, nikaambiwa hasa kuanzia saa hizi ujue we ni mwanajeshi, lakini jioni unangoja mwalimu anakuja upelekwe mahali ambapo kuna trainiwa. Basi nikakaa, nikapewa uji nikanywa. Nilipokunywa uji nikapelekwa sehemu fulani ambapo kuna wengine, kakuta kuna vijana huko 57, mi nikawa wa 58. Tukakaribishwa pale, mi nikaambiwa sasa, wewe bila umeingia mgeni unaenda kuchinjiwa kuku. Nikadhani ni kuku naenda kuchinjiwa, wewe ni mgeni na nafaa uchinjiwe kuku. Akasema leo nitakula kuku peke yangu. Akasema wewe peke yako tu. Mtu mmoja akanidanganya pale, mimi utanipatia kiguu cha nyuki kimoja, kumbe ni uongo, ni kuku ya mtu mmoja na si kuku. Pale vile nitolewa kwa wenzangu pale, kuzungushwa hivi nyuma ya hiyo ukuta, nikakuta kumbe huko ndio kumetandikwa mamiba miba zile za msituni, zimetupwa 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 zimetupwa. Sasa hizo miba ndio mahali wanafundishia kuroll, vile unaweza roll kugaragara kutoka hapa mpaka kule, hata ukidungwa wewe usijali, utatibiwa na daktari.
Kugaragara.
Kuna dawa wanapaka hivi, hiyo mwiba unatoka nje na kama umekudunga ndani. Kapelekwa nikagaragazwa, kuroll, tukaroll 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 tukaroll, kumaliza hawakurudisha hivi, wakaturudisha tena, wakanipeleka tena kwa samaa.
Kuchukua masamaa bila unaweza ruka hii mto ni mkubwa, utafanyaje uruke pande ile na huku kuna mahadui? Sasa unafika hapo unasamaa hivi unapiga, alafu hii kiuno vile unavunja, basi inarudi na mguu unakanyaga kule kama umeigagaa hivi, mguu unakanyaga kule, basi unainuka, unapinduka, unaondoka, unaanza safari kwenda kule. Huyu kama hajui kupiga samaa, yeye anafika kwenye mto, anakuacha wewe unaendelea kuenda, yeye anarudi huku nyuma. Unaona? Mimi nikafaulu. Kapiga samaa, nikaondoka. Siku ya tatu kupelekwa sasa pahali ambapo kuna miminiwa marisasi. Na nyinyi mko kule kama watu wanaweka laini watu kama 70. Alafu kuna jamaa wamesimama kule wale ambao wa sharpshooter. Ukizubaa unachukuliwa pale maiti, unabebwa, unarudishwa nyumbani, umeshindwa na training.
Unabeba ukiwa maiti juu umeshindwa na kutrain.
Na kutrain.
Hiyo ni tricky.
Kali. Kali si mchezo. Pale ndio sasa wewe umeenda kuuza roho sasa. Fika pale siku ya tatu ndio nilipelekwa kwa wale kwa sharpshooter. Bila kwa sharpshooter kufika pale kuenda kutrain pale, mimi nikamaliza hiyo training tena.
Ulishindwa ama ulishinda?
Nilishinda. Nilishinda, sikushindwa. Ningeshindwa singekuweko saa hizi. Wale walishindwa mpaka saa hizi nafikiri hata ukitafuta mfupa zao mahali waliwekwa huwezi wapata. Walioza. Lakini mimi nikashinda. Kesho yake nikaondolewa nikapelekwa barracks. Siku tatu tu tuliteswa pale. Siku ya nne nikaondolewa mimi nikapelekwa barracks sasa. Kupelekwa barracks kuna vitu mnawekwa, mnafungwa vitambaa vyeusi hivi. Huoni penye unaenda, lakini kuna kitu wanataka uende ushike pale ambapo umeambiwa. Unatoka huku, unaenda unaenda unaenda, huoni mbele, lakini umefunikwa macho. Wanataka uende ushike hiyo namba. Tukaenda wote watu genge genge genge. Mimi penye nilishika hiyo nambari ambapo ilikuwa inatakikana namba 7. Nilishika 7 nikakuta hapo inatakikana niende kwa training ya sharpshooter. Nikashinda. Akasema wewe umeshinda, pita pande hii. Kama hujashinda unarudishwa tena kwa gari asubuhi tena unarudishwa pale. Lakini mimi vile nilienda siku hiyo hiyo mimi nilishinda, nilishika namba 7 na nikashinda, nikarudishwa kwa hiyo mlango ya mbele, nikapelekwa nyuma, nikaingizwa. Asubuhi ikawa sasa ni kwenda kubadilishwa uniform ile nilikuwa naye ya recruitment. Nikapewa uniform sasa kirasmi na mwiko wangu sasa, bunduki.
Sasa ulipewa bunduki siku ya ngapi?
Siku ya 5
Siku ya 5.
Ndio nilipewa bunduki sasa. Na bunduki zile mnapewa kama mko bado mko huko, si za risasi nyingi, za risasi 5. Naye ile inaitwa rifle, ile ya mdomo mrefu hiyo. Basi tukaondoka sasa, naanza kupelekwa ku guard, kapelekwa ku guard gate, kati magari zinaingia, sisi tuko pale kwenye gate, zinaondoka, tunasainisha hivyo hivyo. Haya, asubuhi tuko kwa mchaka mchaka. Sasa nimeanza kuenda mchaka sasa. Asubuhi tunaenda mchaka, tunakimbizwa kama maili 2 asubuhi, kilomita 2. Tunatembea, tunakimbia tu 8 kilometers, eh? Lakini tunaenda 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 mpaka kilomita 2 ikifika tunapiga kona, tunarudi barracks. Tunaenda tunakunywa uji, pata chai, kisha kunywa chai, haya narudi pale gate. Sasa siku moja Kastukia asubuhi majina zinaitwa. Majina zinaitwa. Komanda huyu anaitwa nani huyu mwenye wa imari, mtu wa kusimamia amari, Sergeant Major amejifunga, amekuja pale na kitabu, anaita majina, anaita majina, anaita majina, anaita majina, na watu mnaenda mnakaba huko, mnasimama huko, mnasimama huko. Langu likaitwa John Assess, kaitika afande. Kumbe kuna mahali tulikuwa na kitu wanaita, kuna kitu mahali walikuwa kuna mchafuko, kunaonekana kuna watu ambao wanaibaiba ng'ombe za watu usiku huko sehemu za Pokot
Sasa Pokot Kenya.
Kenya.
Mmetrainiwa Uganda, sasa hii mmetoka Uganda, sasa mnaenda Pokot.
Pokoti iko Pokoti ya Uganda.
Oh.
Kuna Pokoti hapo ukiruka hiyo mlima ya Mount Kenya, Mount Elgon, pande ile sasa.
Aha.
Ukiruka hiyo mto, kuna mto hapo wa mpaka Kenya na Uganda.
Na Uganda, ya.
Sasa sisi tulikuwa pande ile, pande ya Kotido, kunaita Kotido huko sasa kwa Koromojo. Sasa huko wanaita Koromojo na huku tunaita Turkana.
Oh. Oh, kuna ile wakati Pokot pia walikuwa wanaiba ng'ombe Uganda na Museveni alikuwa analeta shida sana.
Bas. Wakati huo Museveni alikuwa ashakimbia kwa msituni na watu wake. Huyu amebaki na jeshi kidogo ambapo walikuja na yeye kutoka Tanzania wakikuja kukomboa kufukuza ule Amini. Sasa mimi niko kwa upande hiyo ya huyo Milton Obote.
Milton Obote Sese Seko.
Obote, sio Sese Seko. Milton Obote wa Uganda.
Obote. Aha.
President. Huyo ndio walikuja na Museveni wakija kukomboa kufukuza Amini Dada. Mimi nikasema sasa, Mungu, hii training mimi bado hata sijamaliza miezi 3 na ninatolewa kwenda, nitajua nitafanya nini. Lakini tulifundishwa saa hizo kwa masaa kutoka asubuhi hatukwenda, tulifundishwa kutoka asubuhi mpaka jioni, tuko mahali ambapo tunaonyeshwa vile tunaweza kupiga risasi, vile tunaweza toa, vile tunaweza kuzingira adui tumshike, vile tunaweza fanya nini. Tukashinda siku hiyo hapo barracks mpaka saa 3 ya usiku, gari ikaja. Haya, asema ingieni, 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 ingieni. Tunaingia kwa gari sasa, kila mtu anatupiwa yake. Fika kwa gari hapo, unatupiwa bunduki na unaingia panda juu, unatupiwa bunduki unapanda juu, unatupiwa bunduki unapanda juu. Huko baga tulikuwa tumeweka majina mabaga zetu. Sasa mabaga hizi zilibebwa na gari nyingine. Hatukuingia kwa gari na baga. Unaingia tu na mwiko wako peke yake. Kasema basi mimi leo naenda kufa. Tukapelekwa mpaka Pokot huko mlimani huko, tukiwa tunaangalia Mount Elgon kama hii nyumba hii. Na vile tulikaa, mimi sikufa moyo. Nilisema sasa mimi mwenyewe nilijitolea hii kazi nitafanya, Mungu nisaidie. Kama ni kufa, Mungu utachukua roho yangu. Tukaondoka. Vile tulifika huko tukafanya kazi kweli, tulienda tukajaribu kusikiza, tukaenda tukapaki kwa DO, tukapata ya ofisi ya DO ya kwanza, tukaenda tukapata ofisi ya DC, tukaingia, wakakuja wakatugawa watu 40 40, 40 40. Watu 40 wanabaki hapa, watu 40 wanaenda mlima hii pande hii, watu 40 wanaenda mlima ile. Tukaenda. Mimi penye nilienda nilikutana na watu ambao ni Wapokoti wafupi wafupi hivi, Wadorobo. Na nilikuta mmoja alikuwa mwanajeshi zamani wakati wa wakoloni. Akanipa story. Akaniambia, unaona nyumba ile? Ukienda kwa ile nyumba Mtapata hapo vijana wako na bunduki. Na unaona ile nyumba, mkienda hapo, hao ndio wanaendanga, wanarenji usiku, wanaenda wanaruka boda, wanaenda mpaka kule, wanaenda wanachukua ng'ombe za watu. Sasa hao ndio wanafaa kushikwa na ni wakali, na mkienda pale wawili hamtawashika. Nafaa muende kikosi kama watu 8 ama 10 ndio mtashika mtu pale. Nikafikiria sasa, huyu mzee ameniambia hili jambo nipeleke niambie mwingine. Kaita mwenzangu mmoja. Ule mwenzangu alishtuka sana, akasema basi sisi tumepata njia, tumepata njia.
Umepata njia. Nao ule mzee siku kudanganya, alikuwa anakudanganya. Hebu tupe story venye kulienda.
Mzee alituambia hivyo na mimi nikafikiri anatudanganya. Sikuamini. Sisi tuliondoka tukaenda polepole polepole majioni mpaka pale. Tulifika pale, kama hujui penye unaenda, unaulizia hapa kwa fulani ni wapi, unaambiwa kwa fulani ni pale mbele. Tena ukifika pale ukiuliza hapa ni kwa fulani, unaambiwa kwa fulani ni pale mbele. Tena ukifika hapo ukiuliza kwa fulani, wanakuambia kwa fulani ni pale mbele. Unaona? Sasa hawakwambii nyumba ya mtu direct. Lakini yule mzee yenye alinionyesha, tulienda straight mpaka pale jioni, watu 8. 4 tukaingia, 4 wakabaki nje ya gate. Hawana gate, lakini nyumba vidogo vidogo tu. Si nyumba, hawajajenga manyumba makubwa kama hapa. Wale wana vinyumba, hata huko hakuna nyumba ya mabati, ya nyumba ya bati labda ni kwa mdozi kabisa yule mwenye mang'ombe kama 300. Vinyumba ni vidogo vidogo tu. Kaingia tukavamia ile nyumba, bahati nzuri tukafanikiwa bunduki 3. Vijana wakatorokea kwa dirisha wakaenda, lakini tukafanikiwa bunduki 3 na risasi nyingi sana. Risasi karibu hii kitu nimekalia kama imejaa. Na hiyo risasi ziko ndani mara mbili, ziko mara 3. Tukakuta ndani made in Kenya, tukakuta ndani made in Uganda, tukakuta ndani made in Sudan. Hizo marisasi tukaziora zote, lakini wale vijana vile walitoroka, bahati mbaya vile walitoka kutoka hivi, wale walibaki nje wanne, wakawaona wakawaua. Sasa tukaenda na bunduki 3 na risasi 300, lakini maiti tukapata maiti 3 ya wale washukiwa. Sasa vile tulitoka huko, tukishamaliza hiyo surgery, mambo ya kuzunguka kule na kupoesha ile mambo ya kuiba ng'ombe, tukarudishwa barracks. Mimi niliregeshwa spidi. Sisi watatu, wanne tuliregeshwa spidi vile tuliingia pale, hata hatukukaa siku 3, tukaitwa na asubuhi na komanda. Komanda akasema haya, nyinyi fulani na fulani, Asesi na mwenzake na mwenzake, mtarudi barracks. Tukarudi barracks. Vile tulirudi barracks, sisi tukaenda tukaunganishwa na jeshi lingine sasa na kwenda training sasa wapi? Korea.
Korea, nje ya nchi sasa.
Tumekatiwa mapassport, tukachukuliwa watu 4, tukachanganyishiwa na tulienda watu 7. Tukapelekwa Kanyonyi, tukapandishwa ndege, tukapelekwa wapi? Korea. Tukapelekwa Korea, tukaenda tukafanyiwa training Korea sasa. Fanya training Korea, tulifanya Korea training miezi 6. Tukarudi Uganda. Ile tulirudi Uganda, bahati mzuri nikafanikiwa, nikaongezewa kachepe. Nikawa second lieutenant.
Kapandishwa cheo.
Nikapandishwa cheo. Wote watu 4, watu 7 tulipandishwa vyeo. Sababu tulikuwa tuna ujuzi ingine sasa kali.
Hata kwa Museveni ndio tunataka tutumwe sasa kwenda kutafuta Museveni. Tulikuta Museveni ametoroka sasa.
Aya, mlienda kutafuta Museveni?
Ametoroka sasa mahali walikuwa wamepangwa. Yeye amechukua vijana fulani, wametoroka wameenda msituni. Nasikia story wanasema, hey, Museveni alitoroka, hey, alijitoa. Alitaka apewe yeye ndiye awe president, lakini wakaja wakampa Basilio Oral. Sasa Basilio aliuawa juzi, alidinguliwa na ndege juzi wakienda mkutano mahali fulani. Sasa hawa wanataka watu waende wakavamie Museveni. Ameanza kufanya fujo huko, ameanza kuiba askari wake. Juzi wamekuja wakabomoa town, wakachukua magari usiku, wakakuja wakaweka disco town, wakaweka mibandiko vya disco, kumbe ilikuwa ya kuingilia, wanakuja kuvamia barracks. Sasa maskari bila walienda disco usiku kwenda kukata matiketi, wakiingia huku wakaja wakaingilia barracks, wakachukua bunduki kubwa ambayo ilikuwa imeletwa mgeni kutoka China, wameenda nayo na mabunduki zingine, na maaskari wameuawa 300 usiku. Hey, sasa sisi tumerudi tena tuende, bado hata hatujapumzika, tunataka tuende tena barracks. Hey, tukaenda kwa tuunganisha, tukaenda, tulienda barracks yani kwenda kuingilia yule Museveni haonekani, yule haonekani, na si mtu, amegeuka, amekuwa kama hii stand.
Museveni
Lakini watu wanauawa. Akipiga bunduki akiwa pande ile, bunduki inakuja inaruka hii ukuta, ikifika hapa ikisikia harufu ya wanadamu inapinduka, inapiga hapa. Unaona?
alikuwa anatumia uchawi.
Anatumia mazinga humbwe. Sasa sisi tukaamua acha tuende. Kaenda na grupu sasa. Sasa sisi tu watu tumekuja na ujuzi kutoka Korea. Sasa tunaenda na watu tukijua hapa ni kifo sasa. Mwenye hata kuwa mgeri, mwenye hata kuwa mwerefu hapa hatatoka. Na kweli watu wengi walivamia pale wakakufa, lakini mimi sikufa. Ile grupu walinipa nayo, hii maji unaona ya sewage iliniponyesha. Maji meusi kama haya.
Ulifanyaje?
Niliingia ndani ya hiyo kamto. Kalikuwa na nyasi kama hizi tu, aina hizi. Sio hizi, aina hizi. Ndio mimi niliingia nikaenda, bahati mzuri vile vile nilikuwa naendelea kuenda, nikajikuta nimekanyaga jiwe. Nimekanyaga jiwe, lakini kichwa nilifunikwa na hii nyasi kichwa. Lakini wale jamaa nawaona tu bila wanaangusha jamaa zangu. Wanaangusha, wanaangusha, mtu anajaribu kutoroka hivi anaangusha, mtu anajaribu kutoroka hivi anaangusha, mpaka usiku ukaingia giza. Mimi niko tu pale kwa zile nyasi na wacheki tu, lakini mapua iko nje na macho. Lakini sasa bunduki huwezi kuitoa, kwa hiyo matope huwa lungue. Si ningefanya hivyo kidogo tu mimi ningeuawa penye niko, sababu wangetupa hand tank hata pale wangetupa paungue pote pachomeke.
Wakijua penye huko.
Sababu walikuwa mtu akianguka wanamtupia guruneti ingine tofauti mpaka anachomeka na kuwa mweusi kabisa, kama hizo nguo za, kama hii suruali yangu hii. Mimi nilikaa hapo mpaka saa 11 ya asubuhi, hao wakaenda wakatoa mabunduki za wale wenzangu, wakawanyang'anya wenye walikuwa na viatu mpya, zikachukuliwa na mauniform wakatolewa, hata wakabaki uchi. Mimi nikakaa hapo mpaka saa 11 ya asubuhi. Nasi nikaona nyasi kama hiyo, nikajaribu kuvuta hivi, nikaona haitoki. Nikajaribu kuvuta hiyo nyasi, nikaona haitoki. Sasa hiyo nyasi ndio ilinitoa. Nikaenda tu nayo pole pole, nikiifuata pole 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 mpaka nikatoka nje ya hiyo matope. Mwili huu wote ni matope, viatu zikabaki ziko matope tupu. Kizuri viatu zetu za jeshi huwa tunafunga mpaka kamba inakuja huku juu, hazikutoka. Nikatoka kaenda nikatupa mate kwa wenzangu watatu tu, lakini wengine hao wote nilikuwa nawaona, lakini nikashika tu njia. Sasa niko na uoga, Lakini najua penye naenda sasa, naenda kisensa.
Ukijiangalianga sana.
Sasa sijui ni wananiona ama ni nini, lakini kulikuwa ni msituni mahali pengine panaitwa Kyankwanzi. Kutoka Kampala njia ya kwenda Burundi. Mahali pengine panaitwa Kyankwanzi. Huko kabisa nyumba moja iko kama hapa, nyingine iko kama mahali tumetoka huku kote, katikati hapa ni shamba tupu. Tena nikaenda nikafika kwa bahari tena, ambapo inatakikana nivuke ndio niende ng'ambo ile penye mimi natakikana nifike, ndio niingie kwa barabara nisimamishe gari inibebe. Na gari gani itanibeba? Kama niko na matope, nikaingia kwa maji nikaoga tu na manguo, nikaosha manguo zangu, kabidi nikae pale, bunduki yangu nikaosha, nikae pale mpaka nikauke, nguo zikauke, viatu havikukauka, lakini niliziosha tu. Basi nikarudi nikavaa vizuri. Haya, ndio nikatoka nikaenda barabarani sasa. Kakuta magari za kutoka Masindi Town za kukuja Kampala. Niona tu basi moja, nienda kusimamisha ile basi, kakubali kasimama. Kaingia. Na sina do. Kaambia conductor, mimi nina shida. Na shida gani na wewe ni jeshi?
Yaani uko na uniform na bunduki na bado tu unamuomba.
Niliko na uniform Hey, nikamwambia nisaidie nifikishe Kampala. Kaingia ingia. Kaingia kwa gari. Akanishukisha pale Kampala town. Mimi nilishuka, katembea tu kwa miguu. Barracks ilikuwa mahali wanaitwa Kanyonyi. Kanyonyi Barracks. Sasa unafika Kampala tena unarudi unaingia njia ya kwenda sasa Arua. Njia ya kwenda Arua sasa. Ukuja kama mtu unarudi mahali panaitwa Kigumba. Kaingia sasa nikapata hapo Rift, gari ya jeshi. Wakanipeleka mpaka barracks. Hii nilifika barracks. Tena bado nimekaa tujatengenezwa vizuri, tukaitwa kwenda sasa kuambiwa ile mambo ambao watu wenye walienda Pokot wote kesho wanatakikana ground. Na sasa watu wenye walienda Pokoti sisi tumebaki sijui ni watu wangapi, wengine waliuawa wote, hata akili yangu bado haijarudi. Asubuhi sisi tuko ground. Anasema sasa usiku wa kuamkia jana hapa Kanyonyi kuna watu wameonekana Kampala, njia ya kwenda Busia, washaua huko watu kama 6, walitupa mabomu, alafu hao watu wameshika njia ya kwenda Busia ya Kenya. Natakikana kwenda kudunga sasa ma road block huko na kwenda hivyo. Mi pia nimechaguliwa kwa hiyo group.
Tena umetoka kwa kifo tena unatumwa tu huko.
Tena natumwa tu huko. Sasa nimepewa sasa jeshi. Nimepewa jeshi 50 people. Mi ndio kiongozi.
Wewe ni command.
Mi ndio amri mkuu, komanda. Haya, tukapewa watu, mtu wa amra akaenda akafungua amari. Kila mtu akachukua bunduki yake, bunduki yake, bunduki yake mwenyewe. Unapewa bunduki, unapewa. Ukimaliza kupewa bunduki unaenda kwa ofisi ya chakula, unachukua chakula kabisa kabisa, mikebe zako 10 za maharagwe unapaki kwa baka yako na chupa 4 za maji, eh? Unaona? Na unaingia gari. Unaingia gari na kisu yako. Mara moja mara moja tukatoka kuja kufika mahali panaitwa Jinja. Penye nilikuja sasa, penye rafiki yangu alikuwa alinitoa huko, alikuwa anaishi. Nikasema sasa hapa nikitokea hapa kwa hii gari kuna mtu atajua kweli mahali mimi nimeenda, lakini wacha niwafikishe. Tukaenda tukadunga road block ya kwanza Jinja, kawacha hapo watu 14. Tukaenda tukadunga road block ya pili mahali panaitwa Iganga, watu wakabaki hapo 14. Tukaenda road block ya mwisho sasa bara nini penye kuna junction ya kwenda Tororo na ya kwenda Busia town. Hapo sasa ndio road block yangu ya mwisho.
Sasa mkiwa watu 22.
Watu wakabaki hapo sasa watu 7 peke yake. Mimi nikabaki na watu 3 ndani ya gari.
Tulitoka na gari sasa, tunataka kuja sasa Busia, tufahamishe police station wajue ya kwamba hapa kuna road block zimekuja, zimeshafika mahali fulani, bado hapa tuletee maskari wengine tuongezee sasa barracks kwenyewe Busia road block karibu na police station, tuwe tuna connect. Lakini wakati huo tulikuwa tuna connect tu na hii radio za wiring, simu zilikuwa hakuna, Ma radio call ndio tulikuwa tunazungumza nazo, halo halo, hivyo hivyo, uko wapi, tumepita hivi, tuko sehemu fulani, ama iko sawa ama haiko sawa.
Hizi ma radio call.
Lakini tulikuja na gari, jamaa ameleta gari saa 12 asubuhi kuja sasa, tunakuja fika mahali panaitwa Bugembe hapa kwa Samia katikati, gari kaacha barabara, tukaanguka na gari. Mi niliumia na fahamu ikapotea, lakini mi nilikuja kujikuta kama niko hospitalini baada ya kuanguka na gari. Watuleta hospitali moja iko hapo inaitwa Dabani, sasa Busia boda. Sasa nilikuja kuwarudisha fahamu kama niko ndani ya kitanda ya hospitali.
Hospitali.
Huu mkono wangu ukawa umefungwa bandage, hata ukiona ndio hii alama, nilikatwa sijui na nini mpaka hapa ikawa imefungwa. Mimi nikajiuliza niko wapi? Niko hospitali. Kwani kuna nini ilifanyika? Ati wewe mlianguka na gari mkiwa mnatoka Kampala mnakuja Busia. Pole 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 pole. Saa hiyo mimi vile nilijikuta niko hospitali baba, mimi siku sita na sikurudi kazi. Mimi nilitoka nikavaa, nikatoa zile uniform za hospitali nikaziweka pale kitandani, kufungua hivi kwa wardrobe nikakuta kuna uniform zangu, sikuchukua. Tulikuwa na mgonjwa mwingine hapo hivyo wa raia ameweka zake, mimi nilichukua hizo nguo za raia hizo nikavaa. Mimi nikaondoka nje ya hospitali, nikashika njia kwa miguu mpaka boda ya Busia. Nikisema nikifika tu boda ya Busia nilikuwa napajua vizuri, wacha niende nyumbani hata kama ni kwa miguu ya jeshi
Uache hii kazi ya nini? Wanajeshi. Ulikuwa unalipwa?
Kwa tunalipwa. Hata vitu vyote vilikuwa ndani ya nyumba, nilikuwa na nyumba nzuri, kila kitu iko ndani. Hata na demu nilikuwa nimeoa Mganda, ndio demu wangu wa kwanza, na kitoto kimoja. Nikawachanga hivyo, mimi nikarudi hivi mpaka boda, nikaja nikaingia mpaka nikapita stesheni ya polisi, naona mabendera za Kenya ndio hizi, za Uganda ndio hizi. Mimi zile za Kenya ndio mimi nataka, kuna green huko. Mimi ndio huyo. Kaja paka nini stage ya Busia ya Kenya sasa. Hapo ndio nilikaa sasa. Nikasikia jamaa wengine wanaongea Kimaragoli, kilugha ya kwetu. Kawaita. Siko uniform, niko raia. Viatu ndio sina. Ule mgonjwa hakuwa na viatu, lakini naona kama alikuwa nazo akawa ameweka chini ya kitanda. Lakini nguo zake nilivaa. Mimi ndio huyo, nikasimamisha hawa jamaa nikauliza vipi? Ah, poa. Nisaidie mimi niko na hivi na hivi, niko na njaa. Wakanisaidia, wakanipeleka kwa jamaa moja hapa anaitwa Kiraka, mdozi wa hapo Busia. Tuliongea na Kiraka, Kiraka akanikaribisha, akanipa mahali pa kulala, asubuhi akanipa transport ya kufikisha wewe wapi? Majengo. Chavakali Majengo. Alinipa gari, mimi nikakuja mpaka nyumbani. Mpaka saa hii mimi sikurudi kazi Uganda. Nikafika hapa sikurudi kazi Uganda tena, sikurudi tena hata mtoto wangu akizaliwa akiingia jeshi sijui kama naweza kumuita tena mtoto wangu.
Huwezi itikia.
Atakuwa ni adui wangu, sababu niliona huko maajabu. Mwenyewe nilijionea hivi. Nilijionea hivi maajabu. Hey, kazi ya jeshi ni nzuri kwa mshahara, lakini wakati mnatoka mkienda kazi ndio unajua kumbe siko kazi tena.
Niko kifo, nilijinunulia mwenye
Kila kazi ukienda unajua tu ni kifo.
ni kifo. Sasa ikiwa imetokea kama sehemu fulani wanasema kujeni fulani, kesho mimi ndio yule, kesho mimi ndio yule, kesho si uta complain.
Mm.
Hata kama ni hii ya watchman, unaambiwa kesho nenda fasi fulani, kesho umetolewa huko tena umepelekwa kwingine. Kama hauna uvumilivu, si utahepa ama ujibu yule komanda vibaya, ukuje uandikiwe makosa.
Mm. Vibaya.
Lakini mimi sikungoja kuandikiwa makosa na sikujibu komanda vibaya wala nani wala nani wala koplo wala sergeant major wala nani. Mimi nilitoka tu nikajitoa, hata wanafikiri
Hawakukutafuta?
hawako nitafuta.
Yaani.
Walitangaza baada ya Museveni sasa kushika Uganda.
Mm.
Mpaka Obote akaja wakakosana na Museveni. Obote akajitoa tena akarudi mahali alikuwa.
Mm.
Museveni akashika mida mpaka saa hii. Akatangaza akasema wenye walikuwa kazi, oh, mrudi tutawasamehe, muendelee na kazi kama ulikuwa unaendelea na kazi yako vizuri. Hey, jamaa moja tulikuwa anaitwa Anusu, Joshua Anusu.
Mm.
Kwao ni hapa Nambale. Ndiye alikuja mpaka kwangu akuja kuniuliza, vipi wanasema turudi kazi? Nikamwambia mimi sirudi kazi, wewe enda. Yeye alirudi mpaka saa hii ako huko. Tena huyo ndio tulienda na yeye Korea. Yeye alikuja akiwa second lieutenant. Sisi tumepandishiwa hapa vyeo, lakini yeye alipandishwa tu huko Korea sababu ya taekwondo.
Alikuwa poa na taekwondo.
Alikuwa power kwa taekwondo. Na mimi kitu ilinipandisha cheo ilikuwa ni shabaha.
Hiyo ni kushoot.
Shabaha, kulenga target.
Mm.
Mimi kulenga target, hata iwe kwa ile transformer, najua vile naweza kuseti bunduki ni risasi ingie kwa hiyo kimkebe direct.
Mm.
Haipiti. Hapo ndio ilikuwa shabaha yangu. Lakini kusema ati mambo ya taekwondo nilikuwa ninajifunza sababu inaweza iniokoa wakati ambapo nimekutana na adui mahali fulani na wanaanza kunijaribu akute mimi nimejiokoa kwa sababu ya taekwondo hiyo. Hii taekwondo ni nzuri isipokuwa inataka ufanye kama bado uko kijana,
Mm. Si kama umezeeka.
si kama umezeeka. Hata kama umezeeka lakini unajua ile kitu inaweza kuwa ndani ya damu, ulikolea sana.
Mm. Mm.
Ukifika mahali unaweza kuwa unafanya mazoezi kila siku asubuhi, ukiamka watoto wanaweza stuka hata kwa bomu. Mimi nilianza kufanyanga zoezi mpaka watoto wangu wanaanza kuniuliza, yaani baba wewe bado unakumbuka ile vitu ulikuwa ukifanya? Naambia si ndio, mimi ni mazoezi ya viungo, sio ati ni lazima. Nataka hata wewe pia uwe hivyo kama mimi. Wewe ukifanya zoezi asubuhi ukiamka hautasikia mwili ni mchovu. Hata ukipewa kazi ngumu unaweza fanya na ukamaliza bila kuchoka. Kwa hivyo mimi naomba Mungu mnisaidie. Mimi hapa vile niko, nilikuja nikaanza kuwa mwanamuziki sasa.
After sasa kurudi.
After kurudi nyumbani.
After kurudi nyumbani ulirudi ukaoa.
Nirudi mimi nikaoa.
Mhm.
Kaoa demu kabila yangu Baluya. Nilitoa msichana pale Rwanda, soko tu ya Rwanda hapo.
Na Rwanda siko nini? Nyanza. Ah,
Rwanda iko Vihiga.
Vihiga iko Vihiga kaunti iko kwa Jaluo.
Sasa niko nimerudi tayari, nimetoka huko, niko sasa nyumbani. Wakati ya kuacha kazi, wakati ya kuanguka kutoka hospitali, mimi nikaja hivi nikaruka boda, nikaja kabisa mpaka nyumbani.
Na ulianzia muziki gani?
Sasa nilianza muziki ya kujipigia tu gitaa, kujitengenezea gitaa, nikaanza kucheza
Mm. Hebu tuimbie wimbo moja yako.
wimbo wangu.
Mm.
Wimbo niko nayo hapa, hata bado haijasikika. Ile imesikika ni ya kitambo, lakini yenye nimeunda ninaimba.
Mm. Hebu tuimbie hii ya kitambo kwa sababu ukituimbia saa hii watu wataiba na waende waitoe. Tuimbie tu ya kitambo.
Ya kitambo nilikuwa na muziki ambao nilianza kuimba naye.
Mm. Mm.
Nilicheza gita langu nikacheza Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. Mungu Baba nijaze na roho niweze kumshinda shetani. Huyu shetani analeta kutengana, Baba nijaze na Roho, huyu shetani analeta magombi mengi. Baba nijaze na Roho, Baba nijaze na Roho, niweze kumshinda shetani.
Wow, ni hizi za Catholic.
Naona hiyo niliimba hiyo, watu wengi wameshawahi kuisikia wakaicheza, lakini hawajaimba zile ambayo niliimba kamili. Niliimba mpaka nikaimba wakati wa ukimwi unakuja kuingia, ukakuta mimi nishaimba hiyo wimbo tayari.
Ulikuwa ushaimba wimbo wa ukimwi?
Tayari
Kwani ukimwi uliingia mida gani?
mwaka 94, 1994.
1994. Na ulikuwa umeimba wimbo gani?
Hiyo Baba nijaze na Roho.
No. Uh-huh. Na ulitabiriaje kukuja kwa huo ugonjwa wa ukimwi?
Sasa kuja kwa ugonjwa wa ukimwi nikaongezea kwa hii wimbo tena.
Hebu tuimbie penye uliongezea.
Shetani analeta ukimwi Baba, Baba nijaze na Roho, Mungu Baba nijaze na Roho, niweze kumshinda shetani. Huyu shetani analeta kutengana, Baba nijaze na Roho, Mungu Baba nijaze na Roho, niweze kumshinda shetani.
Na shetani. Wow. Ni wimbo poa, ni wimbo mzuri.
Naona wimbo poa.
It's a good song.
Nikaja nikacheza huo muziki kabisa. Mpaka saa hii niko na gita langu hata kwa nyumba. Hata saa hii nilikuwa nauliza, wewe mama vipi, nitembee nalo? Akasema hapana, wakiwa watahitaji watatayarisha siku alafu wakuje waimbie, sababu niko na nyimbo saa hii karibu 9 bado sijaweka hata kwa memory bado sijaweka,
9. Ushaitoa hata moja? Ziko tu kwa kichwa ama
ziko tu kwa kichwa, sijaandika mahali, lakini nikianza kuimba utafikiri nimeandika.
Kuna watu wanakutazama na wangetaka kukusupport. Ukitaka support inakaaje?
Mimi nataka support sana, sababu sijafaulu maishani, sijafaulu hata kanyumba tu kazuri kenye naweza kuwa natoka ndani nikienda hivi maziara zangu sina, naishi kwa nyumba za watu. Nairobi hii nilikuja nikafaulu na hiyo muziki sehemu ingine fulani, jamaa wakanikoni. Saa hii hao wako na magari, mimi sina hata basikeli, lakini wametumia akili yangu, wakaenda wakachukua mpaka nienda mahali fulani nikatolewa master. Jamaa wakaniibia hiyo master, tena wenzangu tu wa nyumbani ambao walikuwa wanakuja huku na wakaribisha kwa nyumba yangu, alafu kesho wanatafuta vibarua wakirudi kwangu. Kumbe nikitoka wanachukua baga yangu, wanachokora, wanatoa ndani vitu zangu, wanakata paka ma email.
Wakaimba
Mimi nikabaki hivyo. Sasa hata master yangu akauza, mimi nikabaki tu niko hivyo nafanya tu. Si nikwambia saa hizi nilikuwa niko nakata nyasi ya ng'ombe msituni huko, ndio huyo dada kuja kunikuta.
Ndio nilikuwa nakuuliza ukitaka watu wakusupport aje ili uendeleze na huo muziki wako, kwa sababu tumesikia unaimba nyimbo nzuri sana, nyimbo za kumwabudu Mwenyezi Mungu, na wanaokutazama wangetaka ueneze hiyo injili.
Mimi ningependa nisapotiwe upande ya vifaa, kama bado niko mzima hivi, nikipata hizi pasa sauti, nipate usafiri na nipate ni vile naweza kuwa nachomelewa hizi master zikitoka hizi manyimbo, inaweza kuwa vizuri sana.
Unaweza tusaidia na namba yako ya simu kwa mtu mwenye angetaka kukusapoti ama kukufikia vile atakufikia kupitia
Namba yangu ni 07 99 42 55 43.
07 99 42 55 43. Utarudia tena hiyo namba
07 99 42 55 43.
07 99 42 55 43. Na
John Asesi
John Asesi.
kabisa.
Shukran sana John Asesi. Asante sana John.
Amina,
Tumeshukuru sana kwa wakati wako, na Mwenyezi Mungu akubariki, na Mwenyezi Mungu afanye ndoto yako ije kutimia ya kuimba.
amina, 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 amina.
Hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen yenye imekuwa ikicheza hapo hivyo kwa screen ni namba ya John. Kama Uko na uwezo wowote wa kumsupport ili aweze kutoa hizo nyimbo zake na kumsupport kimaisha, unaweza mfikia kupitia hiyo namba iko hapo hivyo kwa screen. Mwenyezi Mungu awabariki na Mungu akubariki John, na uendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Amen. Asante. Asante.
Asanti sana.
Amina.